Ni ripoti za UhondoTV kutokea katika viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma, ambapo majiko zaidi ya 500 yamegawiwa kwa mamalishe na babalishe wa kata 41 ambazo zipo ndani ya jimbo hili la Dodoma mjini, ambalo linaongozwa na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ambaye pia ni waziri wa madini. Kugawiwa kwa majiko haya inaenda kuwa chachu ya utunzaji wa mazingira na pia kurahisisha shughuli za mamalishe na babalishe hawa.
Kwa kukubali ombi letu la kuja kuwashika mkono wakina mama na babalishe wa jimbo la Dodoma mjini kwa kutupatia majiko ya kutumia gesi 500, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira. Kwa nichukue fursa hii kuwashukuruni sana, asanteni sana kwa kila jambo. Niwashukuru pia kwa mafunzo ambayo mmeyatoa hapa asubuhi. Kama Mheshimiwa DC alivyosema, ni muhimu sana kabla ya matumizi ya majiko haya watu wapate elimu, na mmeitumia nafasi hiyo vizuri asubuhi. Watu wameuliza maswali, mmewaelewesha, na naamini asilimia kubwa waliokuwa hapo wameelewa juu ya matumizi haya sahihi ya majiko haya ya gesi. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa niaba ya wakina mama lishe na baba lishe wote kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na mchango mkubwa ambao mmeutoa, na niwaahidi tu kwamba tutakwenda kutumia majiko haya vizuri kwa ajili ya kujiimarisha na hasa katika kutunza mazingira, lakini vile vile kwa wale mama lishe na baba lishe iwe sehemu ya kichocheo pia ya kukuza uchumi kupitia shughuli ambazo mnazifanya. Nataka kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndo muasisi wa utunzaji wa mazingira kutumia nishati safi, na alitoa maelekezo kwamba ifikapo mwaka 2030 anatamani kuona zaidi ya 80% ya wananchi wa Tanzania wanatumia nishati hii safi ili tuondokane na uchafuzi wa mazingira ambao umepelekea mabadiliko ya tabia nchi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa kipaumbele na kuwa kidedea kusimamia jambo hili, na kama ambavyo mnaweza kuona mitungi hii ambayo imegaiwa hapa, maana yake ni kundi kubwa sana litapunguza matumizi ya mkaa, na tukipunguza matumizi ya mkaa na kuni, maana yake ni kwamba tutakuwa tumetunza mazingira, lakini na usalama wa afya zetu pia. Tunafahamu madhara ya moshi kutokanao na mkaa na kuni, na hasa kwa akina mama na akina baba, wale akina mama lishe na baba lishe ambao muda mwingi mnatumia nishati hii, madhara yake ni makubwa sana. Kwa hiyo kwa hicho ambacho kimefanyika hapa na kwa msisitizo ambao Mheshimiwa Rais ameutoa, maana yake tumekwenda kuwaokoa akina mama na akina baba wengi sana wasipate madhara ya kiafya kwa sababu ya matumizi ya kuni na mkaa ambao una madhara makubwa sana. Kwa hiyo pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini sambamba na hilo, ndugu zanguni, ninyi wote ni mashahidi, hivi sasa mnaona Dodoma inakuwa kwa kasi kubwa sana, shughuli za kiuchumi zimeongezeka. Wananchi wa Dodoma ambao mpo hapa mtakubaliana na mimi leo, kila sehemu kuna shughuli za kiuchumi, mama lishe, baba lishe, watu wanafanya shughuli mbalimbali, na haya ni maendeleo makubwa sana ambayo tumeyapata ndani ya muda mfupi baada ya Dodoma kutangaza kuwa makao makuu. Kwa kutokana na fursa hizi, fursa zitakuja nyingi zaidi. Lazima tuwaandae wananchi wetu, na hasa katika kundi hili la mama lishe na baba lishe. Kwa tunachokifanya hapa leo ni mwendelezo wa kuweza kuwaimarisha kiuchumi ili muendelee na kasi ya kujiletea maendeleo na kukuza uchumi wenu, na hiyo pia sehemu ya ajira kwa wengi ambao tuko hapa. Haya yote yanafanyika chini ya uongozi mzuri wa Chama cha Mapinduzi ambacho mwenyekiti wake ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumeanza kuona mabadiliko makubwa. Dodoma inakuwa kwa kasi kubwa sana, shughuli za kiuchumi zinazidi kuongezeka, na sisi wakati tunazungumza kuhusu makao makuu Ilikuwa sio kwa sababu ya jambo la kisiasa. Ilikuwa ni makao makuu ambayo yatabadilisha maisha ya Wanadodoma, makao makuu ambayo yataongeza nafasi za ajira, makao makuu ambayo yatakuza uchumi wa kaya na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hayakuwa makao makuu ya kisiasa. Na leo tunaona ndani ya Dodoma mabadiliko ni makubwa sana na shughuli zimekuwa nyingi sana. Kila siku ambavyo fursa zinaongezeka. Sasa hivi tumepata nafasi, mamalishe wengi na babalishe wameanza kupeleka vyakula maofisini, kama ambavyo tumefanya kwenye mboga mboga na matunda. Sasa mimi naomba leo msiondoke bure, kwa sababu niliwaomba waheshimiwa madiwani, kwenye kila kata waje na ninyi, wamekuja na ninyi kwenye kata 41. Naomba tutengeneze mfumo mzuri. Fursa hizi ziko nyingi, maofisi yako mengi na watu wangependa kupata hizi huduma. Kama mbunge wenu niko tayari kuwasimamia, kuwaongoza, mzipate fursa hizi. Lakini la pili nimeongea na Benoit, nimemwomba Mheshimiwa DC kasema hapa tukimaliza hizi kilo 10 na kilo 5, manake pia inabidi uijazie. Hizi ni kilo 6. Ikisha kilo 6 inabidi uijazie. Lakini kuna wengine ambao wanafanya biashara wangependa kupata mitungi mikubwa zaidi, si ndio? Nimeongea na Benoit, amekubali kutupa program ya kipekee ndani ya jimbo letu la Dodoma mjini ya kupitia benki ya NMB. Mnaweza mkakopeshwa mkawa unalipa polepole badala ya kulipa kwa wakati mmoja. Na hii ndio salamu yangu kwenu, tutumie fursa hii. Kwa hiyo kuna uwezekano pia bado kupata mitungi mikubwa zaidi, na ukiangalia mitungi hii ule wa kilo 5, katika familia unaweza kutumia mpaka mwezi mzima, inategemea na idadi ya watu walioko ndani ya nyumba. Lakini ule wa kilo 16 mpaka siku 40. Ukiweka mlinganisho wa matumizi ya kuni na mkaa na hii ya gesi inakuwa chini zaidi. Kwa haya wenzetu wamekubali, ndio maana nimesema msiondoke bure, tutaweka utaratibu mzuri ili mwisho wa siku basi watu wengi zaidi waweze kunufaika. Mwisho, naendelea kuwashukuru tena Oryx kwa majiko haya, lakini na sisi kama Dodoma tumejipanga vizuri kwenye kuhakikisha tunaenzi kampeni ya utunzaji wa mazingira, na hasa katika kuja na mipango mbalimbali ili wananchi wetu wengi wasitumie nishati ya kuni na mkaa ambao kwa kiwango kikubwa inaharibu mazingira. Mheshimiwa DC, na nilikuwa nishaongea na baadhi ya madiwani hapa wa baadhi ya kata, hasa kata ya Makutupora, kata ya Hombolo Makulu, Hombolo Bwawani, Chihanga, lakini Chigongwe, Nala pamoja na Mbalawala. Nimekuwa nikipokea kesi nyingi sana, mnanipigia simu, mnaniomba niende maliasili kuwatolea zile pikipiki za wananchi ambazo zinakamatwa. Wananchi wengi wanakamatwa wakiwa na kata mkaa. Mheshimiwa DC, mimi nimeshafanya utafiti na nimeshakwenda Arusha kule Temdo, na niliwaambia waheshimiwa madiwani tuanze kuwaweka vijana katika vikundi. Uko mkaa ambao unaweza kutengenezwa pasipo kuathiri mazingira kwa kutumia makaratasi, kwa kutumia uchafu na magogo ya miti. Na mashine zile, mimi kama mbunge nipo tayari kuzisaidia kuzitoa kwa vikundi mbalimbali. Niwaombe waheshimiwa madiwani katika maeneo yetu, ili vijana wetu wasipate adha ya pikipiki kukamatwa na baskeli kukamatwa. Iko nishati nyingine ambayo ni nishati safi tunaweza tukaitumia, na tuitumie fursa hii ili mwisho wa siku isilete madhara makubwa kwa wananchi wetu na kwa mazingira yetu. Naamini tukifanya hivyo itasaidia sana katika kutunza mazingira. La mwisho kabisa, nichukue fursa hii kuwashukuru sana Waheshimiwa madiwani wote ambao mmekuja na wananchi wenu kutoka kwenye kata 41, mama lishe na baba lishe, ambao leo tutawakabidhi majiko haya. Nawatakia kila la heri katika kazi za uchumi, nawatakia kila la heri katika hilo, na naamini majiko haya yatakwenda kutumika kwa kazi ambayo imepangwa. Iko mipango mingi inakuja, tuendelee kushirikiana, na kwa nafasi yangu kama mbunge nataka niwaahidi kwamba nitakuwa nanyi bega kwa bega kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wangu.
Naitwa Omar Haji Omar, Mheshimiwa diwani wa kata ya Makole. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kujalia siku ya leo tumeweza kufika katika maeneo ya Nyerere Square kwa ajili ya kupokea majiko ya gesi kwa ufadhili wa Oryx Energy pamoja na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Dodoma Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde.
Haya, baada ya mpunga Hombolo Bwawani. Anaendelea. Tunakuja huku kwenye kinanda, kata tu iliyoitwa inakuja huku. Hombolo Bwawani, naomba mje kwenye banda hili hapa kulia kwangu, mtakuta timu iko pale tayari kwa kuwakabidhi.
Kwa kipekee ninashukuru kwa kata yangu ya Makole nimeweza kupatiwa majiko 10 kwa ajili ya wajasiriamali, kina baba na kina mama.
Hombolo Bwawani watafuatiwa na Kimanga.
Ujio wa majiko haya kwa wananchi wetu wa kata ya Makole itasaidia kwa kwanza kabisa kwa ajili ya swala zima la kiuchumi, lakini vile vile kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Tunajua kabisa Afrika kwamba kina baba lishe na kina mama lishe wanahangaika katika masuala mazima ya utumiaji wa nishati ambayo sio mbadala, wanatumia kuni pamoja na mkaa. Kwa hiyo upatikanaji wa majiko haya utaenda kuondosha utumiaji wa mkaa pamoja na kuni, lakini vile vile wataweza kufanya kazi zao kwa haraka na kuweza kuhudumia wananchi wale kwa haraka zaidi.
Hombolo Bwawani, tafadhali, kama hamjaitwa usiinuke tafadhali.
Mimi wito wangu kwao na ninawaomba kwamba wanapopokea haya majiko kwanza waweze kuyatumia kwa kistaarabu, lakini vile vile wasiyatumie yakiisha basi warejee kutumia mkaa, waendelee kuyatumia majiko haya, na inapoisha waende wakaongeze gesi ili waweze kuyatumia.
Leo tuko maeneo haya ya Nyerere Square kwa shughuli maalumu kabisa ya ugawaji majiko yafuatayo 500 kwa mama ntilie wetu katika kata zetu zote 41. Kwanza kabisa mimi kama diwani wa kata ya Ihumwa nimshukuru sana sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake anazozifanya kuhakikisha kwamba anatupunguzia adha hasa kwa mama ntilie wetu na babalishe wetu kuwa na majiko ya gesi. Kwani kuwa na majiko ya gesi yanawarahisishia sana shughuli zao za kiuchumi za kila siku. Lakini nimshukuru pia kwa sababu anatusaidia namna ya kuweza kuokoa mazingira yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi mimi kama diwani wa kata ya Ihumwa kumshukuru sana yeye, lakini pia wenzetu wa gesi Oryx tuwashukuru sana. Bila mahusiano yao na mheshimiwa mbunge tusingeweza kufanikiwa, lakini kwa mahusiano yao mazuri na mheshimiwa wetu mbunge ametufanikishia jambo hili. Lakini jambo la pili ambalo mheshimiwa mkuu wa wilaya alizungumza pale, na sisi kama madiwani tunatoa msisitizo katika kata zetu kwamba wahakikishe watoto wote wanaotakiwa kwenda shule waende shule. Kama wasimamizi wa shughuli za maendeleo ya kata tutahakikisha kwamba watoto wote wanaripoti shule, na yeyote ambaye atakwenda kinyume na maagizo haya kwa manufaa ya watoto wetu lazima tuchukue hatua kuhakikisha watoto wanaripoti shule, na kama ambavyo imesisitizwa, iwe mtoto ana uniform au hana uniform, ni lazima aripoti shule. Tunaahidi kwa mkuu wetu wa mkoa kwamba sisi kama wenye viti wa kamati za maendeleo ya kata, jambo hili tutalifanya vizuri kuhakikisha watoto wote wanaripoti shule, ili kuunga juhudi kubwa anazofanya Mheshimiwa Rais za kutuletea majengo lakini za elimu bure zinafikia malengo yake kuhakikisha kila Mtanzania anapata elimu. Asante.
Labda nikurudishe kwenye swala la majiko ya gesi. Kata yako imefaidika na kupata mitungi mingapi?
Kata yangu mimi imepata mitungi 10 ambayo mama ntilie amekuja kuichukua. Kwa hiyo nishukuru sana kwamba mgao huu tumeupata, lakini tulishapata pia mgao mwingine. Kwa hiyo tunaendelea, idadi inaendelea kupungua ya mamalishe ambao hawatumii gesi.
Wito wako kwa watumiaji sasa wa gesi hizi?
Wito wangu kwa watumiaji kwamba tumepewa mitungi ambayo tayari na gesi, lakini pindi itakapoisha tuwe tayari kwenda kuongeza gesi ili tuendelee kutumia gesi. Isiwe tu kwamba ikiisha basi inakuwa imeisha. Lakini nishukuru hata lile wazo ambalo limetoka, tutahamasisha watu wetu katika vikundi mbalimbali ili kuchukua majiko pia ya mkopo. Kwa mbunge kwa kweli, kwanza zinatusaidia sana hata sisi viongozi ambao tuko kwenye makata. Si majiko tu, mheshimiwa mbunge anafanya vitu vingi sana.
Sisi katika kata yetu yako mambo mengi tunafanya na yeye kwa jitihada zake. Yako mashule tunajenga, ziko hospitali tunajenga. Kwa kweli mimi binafsi kama diwani wa kata ya Ihumwa nimshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa sababu mwaka jana kata yangu imepata miradi zaidi ya bilioni 4, ambapo tuna ujenzi wa kituo cha afya kikubwa sana pale Ihumwa ambacho kitachukua kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 570. Lakini tunajenga shule ambayo ni shule ya mfano ambayo itachukua zaidi ya bilioni 1 milioni 200. Ni shule pamoja madarasa na nyumba za walimu ambazo nyumba za walimu zipatazo 16. Lakini tunakwenda pale Ihumwa tunajenga zahanati eneo la Ilolo kwa jitihada za mbunge na mfuko wa mbunge. Lakini tunafanya ukarabati mkubwa sana pale Ihumwa wa zahanati yetu ambayo ilikuwepo, ambapo itakuwa ni zahanati ya kwanza kwa mkoa wa Dodoma yenye kitengo cha emergency ambayo itapatikana Ihumwa pale. Kwa hiyo nashukuru sana mheshimiwa mbunge, binafsi nimpongeze kwa ushirikiano anaotoa, lakini sio kwa kata yangu tu. Mimi ni mmoja nimezungumza, lakini mheshimiwa mbunge anafanya kazi katika kata 41. Kila unapokwenda kwenye kata zetu 41 lazima ukute alama ya mbunge aliyoifanya kupitia wafadhili anaowatafuta, lakini wakati mwingine hata kutoa pesa zake za kipato chake mwenyewe kutusaidia wananchi.
Zana Muhilu, natoka kata ya Mtumba, niko Vikonje, panaitwa Mtumba site. Mimi ni mama lishe, nipo maeneo ya pale site. Huu mtungi unaweza kwenda kunibadilishia maisha, yani kwa mfano uharibifu wa mazingira, kwa sababu natumia mkaa, naendelea kununua na gesi nyingine nyingine ili nifute kabisa matumizi ya mkaa. Punguza muda. Yaani kama nilikuwa natumia muda mwingi mpaka nikatafute kuni, nikatafute mkaa au nikoleze jiko nifanye, lakini sasa hivi ni chap kwa haraka.
Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV, ripoti kamili kutokea katika viwanja vya Nyerere Square.